Wanyama hawa wanaitwa nyati au saa zingine wanasema mbogo. Kwa lugha ya kitaalamu ni buffaloes au scientific name ni Syncerus caffer caffer. Sasa hawa huwa wanaishi katika kikundi kikubwa kama unavyoona hapo, na pia ni kuna watoto. Hicho kikundi kitaalamu tunaita herd or herd of the buffaloes. Na kiongozi wa hicho kikundi ni dume mmoja mkubwa kuliko wote, anaongoza hicho kikundi chote. Na anapozeeka anakosa nguvu, basi madume madogo yanakuja yanapigana naye, wanampiga, wanamfukuza kwenye kikundi. Akishafukuzwa kwenye kikundi, anaenda anajitenga, anakuwa anakaa peke yake, au wanakaa kwenye kikundi cha madume peke yake, wanakuwa wanakaa peke yao. Aidha anakuwa solitary au wanaform kitu tunaita bachelor's group. Ndio, kwa hiyo wanaishi katika maisha namna hiyo, na lifespan ni miaka 20 hadi 23 kwenye pori kama hili, lakini kama ni kwenye eneo la kuhifadhiwa pengine nyumbani au kama hivi zoo, wanaweza kuishi hata zaidi, kwa sababu kila kitu wanakipata kwa urahisi, chakula, maji wanayapata kwa urahisi. Lakini huku basi ni miaka 20 hadi 23.
Na huyu ana kwa sababu anafanana kama ng'ombe na ule uzao wake anabeba mimba kwa muda gani na anazaa mara ngapi labda kwa mwaka?
Ndio. Huyu anabeba mimba kwa miezi 11 hadi 12. Ndio.
Miezi 11 hadi 12.
Miezi 11 hadi miezi 12.
Kwa ina maana jike linaweza kuzaa kila mwaka ndama mmoja mmoja.
Huwa hivyo inawezekana, lakini kulingana na utaratibu wao pengine wakaruka mwaka moja alafu mwaka mwingine.
Na anachukua umri gani mpaka aweze kubeba mimba?
Umri atakaweza kuchukua ni kuanzia miaka 4 hadi 5. Yeah. Ndio. Na hao ndege unaoona wanazunguka pale wanaitwa cattle egrets. Hao ndege wanazungukia hapo pembeni kwa sababu hao wanyama wanapokaa au wanapotembea, basi kuna hata vipepeo pamoja na panzi wanarukaruka pembeni, wao ndo wanapata chakula.
Ndio anapata chakula.
Unaangalia Bantuadventurestv.